Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Hongera na ibada.
Amina.
Umeonaje ibada ya leo?
Nzuri.
Aha. Kwa hiyo umefurahia ibada. Kulikuwa na ibada ya ukombozi wa nafsi.
Nimefurahia.
Unaona umekombolewa?
Nimekombolewa kabisa.
Kwa hiyo unajisikia uko huru.
Najisikia niko huru.
Unajisikia uko mwepesi.
Ndio.
Lakini pia nabii leo ametoa unabii. Ulikuwa unaonaje unabii wa leo?
Nimeona unabii wa nabii ameongea unabii ambaye ni kweli.
Nabii ameongea unabii wa ukweli, ametoa unabii wa ukweli.
Wa ukweli. Ndio.
Kwa hiyo unabii umeufurahia unabii.
Kabisa.
Unaambiaje watu wanaokutazama, wanaokusikiliza kupitia chaneli yetu ya K.O.G TV? Unawaambiaje watu ambao wanakuwa na mashaka na hii madhabahu, watu ambao wanakuwa wanaogopa hii madhabahu, unawaambiaje?
Nawaambia tu waje kwa sababu hapa ni kanisa la mwezi namba 7 ambaye ni nabii kweli.
Amina.
Waje kabisa.
Kwa hiyo unawakaribisha watu waje
Nawakaribisha watu wa mbali, sehemu mbalimbali.
wakaribie kwenye hii madhabahu, kwa sababu hii madhabahu ni ya ukweli.
Ni ya ukweli.
Kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya KOG, baba anasema kwamba watu waje kwenye hii madhabahu kwa sababu hii madhabahu ni ya kweli. Ameona. Wewe ni mara ngapi kufika kwenye hii madhabahu?
Mara nyingi sana.
Ni mara nyingi sana. Unataka kusemaje hii madhabahu imekutoa sehemu gani?
Imenitoa kwa sababu nilipoanza kuja hapa, mimi nilikuwa mlevi wa sana. Hakuna mtu ambaye anijui.
Ulikuwa unalewa.
Nalewa sana.
Kwa hiyo kupitia hii madhabahu umeacha pombe.
Kupitia hii madhabahu nimeacha ulevi, sitaki hata kuona kwa macho.
Amina. Kupitia madhabahu hii anakushuhudia unaoitazama kwamba hii madhabahu imemsababisha au imemfanya aache pombe, na amesema hataki kusikia pombe kabisa. Anakukaribisha na wewe, kama una mtu mlevi anayekutesa, mtu mlevi ambaye analewa, hujui dawa yake ni nini, nakukaribisha njoo kwenye madhabahu ya Kingdom of God Church kabisa, ulevi unaachika kabisa. Kwa hiyo unawakaribisha watu wote.
Nawakaribisha watu wote kabisa.
Amina. Karibuni sana. Ibada ya Jumapili tutakuwa tuko hapa Likamba madukani, na pia ibada ya Jumatano tuko hapa Likamba madukani. Ikumbuke kwamba ibada ya Jumapili tutakuwa na ibada ya kurudisha vipawa, kurudisha vipawa vilivyokufa. Kwa hiyo nakukaribisha sana unayenitazama kutokea sehemu yoyote uliopo. Mungu akupe neema ya kufika na wewe upate ushuhuda. Watu wengi wana ushuhuda, baba ana ushuhuda, kuna mwingine ana ushuhuda. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa moyo wa dhati sana. Karibu, karibu, tunakupenda.